GIGY Money kwenye red carpet naye ni miongoni mwa watu ambao wamealikwa na wamehudhuria.
Yeah.
Gigi, mambo vipi?
Poa sana.
Pendeza sana.
Nashukuru sana.
Mara
Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza hapo sasa kosea Gigi.
Aha.
Hivi idea nzima ya kuvaa hivi, mimi nilitegemea kumuona Gigi atakuja na wigi fulani hivi la milioni kama 8 hivi. Lakini umetoka fulani kama mtoto fulani katoka shule katoroka boarding.
Kwanza kitu ambacho naomba ni admit leo. Mimi boyfriend wangu anapenda sana nikisuka rasta. Ila mimi kashanikuta na ushangingi wangu ushankupe nimezoea mawigi. Kwa hiyo hizi rasta sababu pia kuna mdada ana saluni anaitwa Gugu. Amenipa ubalozi, bado sija pronounce, lakini hii ndio style yangu ya kwanza mimi kusuka rasta na jinsi comfortable kutoka. Wengine wanaweza kanilipa asubuhi, jioni mimi nakata na vaa wigi langu ndugu yangu. Sio nataka kupost ile watu wanione fulani kavaa, lakini this is just wewe mwenyewe unaona, hebu niambie ukweli. Just Queen of Egypt, yeah.
Sema umependeza sana.
Nimeipenda, yani nimejikuta kwamba issue kumbe sio rasta, ni styles. So thank you Gugu.
kichwa kiumi, maana wanasuka rasta wanasemaga vichwa vinauma sana.
Tuendeleeni. Hapana, yani sijaumia wala nililala, nimeamka niko hivi.
Okay.
Mpaka nimeona mbona kama mazingaombwe, like sio kitu cha kawaida mimi kukubali kufanya kukata lisaa chini tu hivi.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo wameweza.
Okay, sawa. Gigi, how do you feel? Leo hii Mbosso amekuchagua moja kati ya watu ambao waje kusikiliza EP yake kwa mara ya kwanza. Umekuwa ni mwanafamilia wa WCB na wasanii wengine kwa ujumla. Mbosso kukupa hii nafasi wewe kama Gigi, pia kama msanii pia unafilaje? Lakini pia umepita kwenye red carpet hapa, unaona jinsi gani maandalizi yalivyo. Hii ni EP tu. Una comment gani kuhusiana na maandalizi ya nje tu kwanza?
Ni nzuri actually, sijaingia ndani siwezi kutoa comment nyingi, ila kwa kuangalia tu ama kapeti, viatu vyetu havichuchumii kwenye mchanga wameweza, maana wengine viatu vyetu bei. Kwa hiyo vikikuanguka tunasikia hasira, mnatualika bado mnatuharibia hela. So back to the kuongea sijui imekuwaje, hii ni brand. Kwa management yake imeweka hela. Huyu ni msanii mkubwa unajua pia. Na leo tunachua nyimbo sijui sio chini ya 5 au zaidi. So I'm proud of him. Na najisikiaje kuwapa sijisikii chochote. Mimi ni rafiki yangu bwana Kirungi.
Vipi wewe plani za EP?
Kwa hiyo sijisikii chochote, najua anaujua umuhimu wangu na ujua wake, ndio maana nilikuwepo. Kwa wangapi sasa hivi hawajaalikwa hawajapostiwa? Kwa rafiki watamani. Kwa hiyo ni urafiki kuishi vizuri na watu. I think si kwamba rafiki kwamba nalipwa hapa. Hapana, this is love. And I show love. Jamani.
Vipi wewe plani za EP ama album 2022 inaisha?
Mimi sitaki ya mambo, waacheni wenye management. Swali gumu hilo, mimi siwezi nitajitetea hadi lini? Sina mpango kwa sasa hivi. Sasa hivi nataka kuprove sana sana career yangu, watu waamini naweza. Niwape back to back. This is just my strategy. Back to back. Hii video imetoka, itapata nyingine, itakuja nyingine labda collaboration na mtu wa nje au hapo, wewe just wait for me.
Okay, sawa Gigi.
That's it.
Umesema sasa hivi unakuja na back to back. Moja kati ya vitu ambavyo alizungumza juzi, wiki chache zilizopita, Zuchu alisema kwamba this game sasa hivi watoto wa kike, yani yeye watoe kwa watoto wa kike, lakini pia Nandy akaja kuzungumza kwamba ni muda wa wasanii wa kike sasa ku take over.
Yeah.
Pengine mnaona kabisa kuna nafasi ya nyinyi kuwatoa hawa kaka zenu ambao wako hapa juu wamekuwa wakitamba, namaanisha kwamba wasanii hao wengine wa kiume.
Wakaka. Kaka zetu mzala mamangu Lisa waka.
Okay, wasanii wenzenu.
Emsikiliza, wanawake ni watu ambao tunaaminika tuje kushirikiana kama wanavyoshirikiana wasanii wa kiume. Kwa hiyo mimi kwanza tayari nishaomba communication na nani na tuna protocol, so tunaweza kufanya kitu kikubwa. Kwa hiyo kila mtu lazima ajisifie. Mimi mashabiki zangu hawataki kuniona niko chini, lakini nikwambie ukweli, ikitokea tunashirikiana tunakubaliana kama wanavyofanya wenzetu wa kiume, tunafika mbali. Sisi tunashtukiana, location atanifunika, huyu ana kalio, anajua kucheza, sijui nini. Hamna chochote zaidi ya hayo mambo. Viewers kila mtu anapata wake. Mbona mimi nakula hela yangu? Kuna mtu nishaye kumwambia naomba, ndio hivyo.
Okay, sawa Gigi, wewe ni mmoja kati ya mastaa ambao wakiwa na kitu mioyoni mwao huwa wanasema wala wasiti, si ndio?
Yeah, sawa, yeah.
Juzi kati ulikuwa Insta live pale ulizungumza kuhusiana na vitu vingi ikiwemo issue nzima ya watu wao kuishi maisha mazuri wakati unawadai una nini, pengine imekufesi kwenye maisha yako, umekutana nayo hii, unamdai mtu alafu bado anaonekana yuko sijui sehemu fulani, hoteli fulani anakula la, alafu mwisho wa siku umemkopesha pesa yako.
Sijai kumkopesha mtu. Yaani mimi nikikukopesha uje na cheti chako cha kuzaliwa cha baba yako mzazi na cha mama yako. Sijui unanielewa, ni sikukopesha. Yaani ila tu nishaona watu wanavodai wanachanganyikiwa wanalia na hela yake. Kwa hiyo unaona hii sasa ni yani mimi nakufuata kwako alafu usijui. Yaani ile hela nisitake tena hela nikakukomesha usikope mtu mwingine.
Ila wewe huwa unakopa.
Mimi nakufa njaa mara nyingi, mimi ni mjeuri. Sijawahi. Ila ninaweza kumuomba mtu nisaidie na akishindwa simchukii kwa sababu kila mtu kina kitu kitakao ndani au nje ya uwezo. Sipendi kukopa ila nacheza vikoba.
Okay.
Nehi jaogi.
Na unakopa kwenye vikoba?
Sijai kukopa kwenye kikoba. Nalipa kama sina naambia wewe nipe siku 3 kwa sababu mimi napokea show kila baada ya weekend. It's different.
Ila watu wanakukopa lakini.
Nawapa, sijai kumkopesha mtu pia, siwezi kudai na roho yangu.
Nawapa wengi sana na siko tayari kuwataja majina kwa sababu sio part ya interview. Roho yangu ya.
Sawa, tukwache uka enjoy.
Asante sana.
Gigy Money kwenye red carpet naye ni miongoni mwa watu ambao wamealikwa na wamehudhuria. Gigi, mambo vipi?
Poa sana.
Pendeza sana.
Nashukuru sana.
Mara
Hebu ngoja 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 kabla sasa kosea Gigi.
Ehe.
Hivi idea nzima ya kuvaa hivi, mimi nilitegemea kumuona Gigi atakuja na wigi fulani hivi la milioni kama 8 hivi. Lakini umetoka fulani kama mtoto fulani katoka shule katoroka boarding.
Kwanza kitu ambacho naomba ni admit leo.
Okay.
Mimi boyfriend wangu anapenda sana nikisuka rasta. Ila mimi kashanikuta na ushangingi wangu ushankupe nimezoea mawigi. Kwa hiyo hizi rasta sababu pia kuna mdada ana saluni anaitwa Gugu. Amenipa ubalozi, bado sija pronounce, lakini hii ndio style yangu ya kwanza mimi kusuka rasta na jinsi comfortable kutoka. Wengine wanaweza kanilipa asubuhi, jioni mimi nakata na vaa wigi langu ndugu yangu. Sio nataka kupost ile watu wanione fulani kavaa, lakini this is just wewe mwenyewe unaona, hebu niambie ukweli. Just Queen of Egypt, yeah.
Sema umependeza sana.
Nimeipenda, yani nimejikuta kwamba issue kumbe sio rasta, ni styles. So thank you Google.
kichwa kiumi, maana wanasuka rasta wanasemaga vichwa vinauma sana.
Tuendeleeni. Hapana, yani sijaumia wala nililala, nimeamka niko hivi.
Okay.
Mpaka nimeona mbona kama mazingaombwe, like sio kitu cha kawaida mimi kukubali kufanya kukata lisaa chini tu hivi.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo wameweza.
Okay, sawa. Gigi, how do you feel? Leo hii Mbosso amekuchagua moja kati ya watu ambao waje kusikiliza EP yake kwa mara ya kwanza. Umekuwa ni mwanafamilia wa WCB na wasanii wengine kwa ujumla. Mbosso kukupa hii nafasi wewe kama Gigi, ukiwa kama msanii pia unafilaje? Lakini pia umepita kwenye red carpet hapa, unaona jinsi gani maandalizi yalivyo. Hii ni EP tu. Una comment gani kuhusiana na maandalizi ya nje tu kwanza?
Ni nzuri actually, sijaingia ndani siwezi kutoa comment nyingi, ila kwa kuangalia tu ama kapeti, viatu vyetu havichuchumii kwenye mchanga wameweza, maana wengine viatu vyetu bei. Kwa hiyo vikikuanguka tunasikia hasira, mnatualika bado mnatuharibia hela. So back to the kuongea sijui imekuwaje, hii ni brand. Kwa management yake imeweka hela. Huyu ni msanii mkubwa unajua pia. Na leo tunachua nyimbo sijui sio chini ya 5 au zaidi. So I'm proud of him. Na najisikiaje kuwa hapa, sijisikii chochote. Mimi ni rafiki yangu bwana Kirungi.
Vipi wewe plani za EP?
Kwa hiyo sijisikii chochote, najua anaujua umuhimu wangu na ujua wake, ndio maana nilikuwepo. Kwa wangapi sasa hivi hawajaalikwa, hawajapostiwa. Kwa fikiri watamani. Kwa hiyo ni urafiki kuishi vizuri na watu. I think si kwamba rafiki kwamba nalipwa hapa. Hapana, this is love. And I show love. Jamani.
Vipi wewe plani za EP ama album 2022 inaisha?
Mimi sitaki mambo, waacheni wenye management. Swali gumu hilo, mimi siwezi nitajitetea hadi lini? Sina mpango kwa sasa hivi. Sasa hivi nataka kuprove sana sana career yangu, watu waamini naweza. Niwape back to back. This is just my strategy. Back to back. Hii video imetoka, itapata nyingine, itakuja nyingine labda collaboration na mtu wa nje au hapo, wewe just wait for me.
Okay, sawa Gigi.
That's it.
Umesema sasa hivi unakuja na back to back. Moja kati ya vitu ambavyo vilizungumza.